We are against time. Tumeshamaliza kufanya review ya products zote za Liqui Moly, za oil, engine oil peke yake tumemaliza. And we are trying to rush kufika Magoroto. So tunataka tuondoke sasa hivi. Lakini kama tujaondoka, tunataka tuende ofisini. Kuna wateja ambao hapo tunatakiwa tukawa clear, tumalizane nao, waondoe magari yao na sisi tu tuanze safari ya kwenda Magoroto. So yeah, fingers crossed tutafika on time. Mimi na mkemia. Naona mkemia huko kwenye matukio yako sasa.
Hapa tujachukua najua naniliu.
Nini?
Tunachukulia wapi?
Mbele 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 huko. Lakini singine awaza njiani. Ah, sasa captain ameshaamka akiwa na kopro. Dakika 10 tu za kufanya mambo yako supermarket ya Puma.
Hello babe. Hey, jamani umetulia sana.
Leo kwanza tumemvizia.
Mmevizia?
Maana trip habari ya kwenda Magoroto simepanga jana.
Eh.
Leo kaambiwa leo mchana. Mimi nimefika asubuhi nikasahau kumwambia.
Manga na kamwambia.
Ni Manka eh?
Asubuhi ile mchana.
Kwa hiyo leo umefanya maamuzi magumu.
Mimi na take bei ya kwanza hapa kuweka mafuta.
Eh, yani tunaona hata begi nimeshindwa kubeba begi linaloeleweka.
Manka una dakika 10 kununua vitu hapo supermarket.
Oh.
Nimenyanyua tu nguo nikaja.
Ungekuja zako na viatu pea 10.
Yaani sijabeba hata pea moja.
Weka mafuta ya 130,000.
Kwani si twende tukachukulia vitu jambo pale supermarket.
Ah. Hii njia kwanza kushika ni mafoleni foleni, takia tutembee yani.
Haya. Ah, wapo muona.
Wala.
Hey.
Oh, anasema hapa hiyo nani hamna mtu hapa.
Sasa aje?
Ah, sio kwamba. Eh?
Sasa aje sijasikia hamna mtu, mbona mtu anaonekana?
Ah, mama. Ila Puma mnatuangusha bana. Amekupa hela?
Oh, yani kitendo cha hii gari kutokuwa na muziki safari ishaharibika 70%.
Ni captain lakini ana mood swings.
Ah. Mimi captain sijamuonesha akiwa na muziki.
Yeah. Chaji Red Bull mbili za madereva. Mimi na rekodi escort.
Mbili mbili.
Mnashauriana nini kununua?
Hivi hapa. Vya watoto, tuna
Ah, Manka anavipenda hivi dude hivi.
watoto watatu.
Cause you are pew pew.
Za my children.
Ah. Msisahau maji eh? Maji ya kunywa.
Yeah.
Naja kunywa hapo kwenye pia kule kwenye Hilux kuna maji tungenunua labda.
Yaongeze mengine tu.
Labda
Mm.
Maji gani?
Serious, miaka 4 sio kuna muda wa discuss hadi
Picha.
sasa ubao hiyo video ni kwamba ina sauti.
Time mute. Tupo maeneo ya Mapina Mapina huko giza linaingia. Dereva kavimbiwa maji.
Manga ni siamizi, maana jana alijitapa sana. Au alikuwa amewaka.
Jana Manka alijitapa sana kwamba na yeye anakaa nyuma na hataki tumwekee siti, atatandika chini carpet.
Mbona mimi nilikuwa fresh tu aisee, yaani mngeweza na wazo wangu, mimi nilikuwa nakaa fresh kabisa yani.
Kwa hiyo imekuwaje sasa?
Kana Radina.
Umekana na Dina?
Kana Radina tulikuwa tunawaka, yaani leo umewaka mpaka unajisahau kama uko kwenye.
Hiyo kali kwa noma sana. Hiyo Ladina hiyo tumeirekodi hiyo. Msomi wetu Ladina awaka mpaka aamua kushuka kwenye gari linalotembea.
No, sana ise.
Wakati huo Alex anacheza ile nyimbo yake ya jana ile. Jana Alex kuna nyimbo alikuwa anacheza, mwanangu Joshua akashuka akasema kwa Alex anacheza ile nyimbo.
Unajua nyumba gani?
Muulize Joshua ndio anakumbuka jina la hiyo nyimbo alikuwa anacheza Alex.
Ah,
Ya saizi cocktail zangu nitakuwa naweka kidogo mafuta ya upako.
Amina, Amina.
mi naomba nizirekodi hizi clip.
It's a good recipe. It's a good recipe.
Alafu nije nimuoneshe Mama Show.
Haka huku mnasali.
Tunawaka huku tunasali mwanangu na mafuta, yani unaweka mafuta ya mwamposa kwenye cocktail. Na kwa unyama sana.
Ngoja nifanye yangu jamani, chupa tunasubiri rehema, chupa tunasubiri rehema.
Niona muamala.
Bado hajaona muamala, alafu tunasubiri tutoke toke kwenye msongamano huko, kwa hiyo tutasimama simama mbele mbele karibu na Bagamoyo.
Tutoka toka shamaliza maji.
Naam?
Ah, jamani majirani.
So Walter, unatuambiaje mwanangu? Lexus zinatoboa Magoroto kweli?
Sikia Lexus sina uhakika kabisa yani. Hata Joshua alivyoniambia nikamwambia we are in for a surprise. Kwa hiyo tuone, lakini kitu kikubwa nini ujue? Mwanangu Hilux imekuwa nyepesi kisenge.
Ilikuwa nyepesi? Hii ni kwa sababu gani? Tunafanya nini?
Oil. Oil.
Oil eh?
Imekuwa nyepesi sana. So kumbuka sio umetoka Arusha nikwambia mwanangu gari kama nzito ile. Wala kiipa imeenda.
Mimi mwenyewe honest I'm curious kuona kama hii itana, lakini unajua gari ipo juu Walter.
Ah.
Yaani the new shock ups ambazo tumeziweka, angalia gari imenyanyuka juu, iko juu kishenzi.
Unajua ndio unajua.
Ila sema tu sasa ndio hivyo yani. Magoroto it has its own surprises. Some few tricks under its sleeve. Kuna zile kuna milima fulani ipo kwenye kona, yani unakutana na kona unaelekea huku unaenda kushoto.
Tulikokataga ball joint hii hapa.
Exactly.
Mbona kajira nilivyo? Anasikia baridi au ana matatizo gani?
Tumeona hivyo jaradia.
Eh. Au kajiwashia AC, yaani mimi hata sielewi.
Unahisi Lexus zitatoboa kweli nani?
Eh, sasa kinachoboa, unaionaje?
Mimi imenyanyuka juu, ipo juu sasa hivi, mbona ipo juu?
Yeah, lakini kuna ile nandi hapa juu ulisema itabadilishwa hii.
Hata hivyo bumper likipasuka si lipo lingine, it's fine. Haina shida.
Hapo tuiache kwanza ili litambe nalo hilo.
Ni chache litambe hata tukiliacha Magoroto hii haina noma.
Akilikuta hapa afande, sijui nitaambia ni gongo hii.
Ah, sasa tunamudu hizo la pombe, kwani pombe?
Hivi unajua Joshua tumefika kuna time tumefika yuko Kibati. Uwezi amini amekuja kushtuka traffic huyo hapa afu kaongea kwa nguvu. Kumbe traffic ile traffic unajua kamwangalia. Sikuja kama traffic yuko hapa traffic kasema umemwangalia tu.
Unafanya nini? Yo. Ngomba.
Tayari?
Unahitaji supply?
Amechukua za viazi tu, hajachukua ndizi. Mi nateseka.
Za ndizi amekuchukua?
Hizo ndizi zimechukuliwa, sema inavyoonekana ili gari wanataka kula crisps za viazi huku wanataka kula
Wamechukuliwa au wamechukua wao.
Sasa itabidi wewe unapiga kishoka.
crisps za ndizi.
Za ndizi zipo kwani? Simchukue kidogo sasa.
Zipo huku.
Ah ah ah. Ah.
Nasema unabii pole. Wewe unabii au tutasimama?
Walionunua Mazda 0 km wakati zimetoka kipindi hicho. But funny thing ni kwamba walipobadilisha hizo head gasket wamerudishia wateja zile gari, bado hizo gari zikawa zina overheat. Exactly. And huwezi amini baada ya hapo Mazda kwa kweli hawakutoa support yoyote. Wakamute. Mpaka kuna mechanics fulani hivi wanaitwa kwenye zile trade zake. Alafu Mazda walifanya coating kama robo ya bolt yani. Yani bolt let's say ni ina sentimita 10, wao wakafanya coating kama sentimita 4 tu hivi. Kwa hiyo almost karibu robo tatu ya bolt ilikuwa haina coating. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea ni kwamba ile bolt sababu ya vibrations zile za engine Ile bolt mdogo mdogo inaanza kulegea. Kwa hiyo ikaanza kulegea automatically ina expose nini? Cylinder head, I mean head gasket. Ambayo head gasket ikiwa exposed that means ina haipo hiyo issue ya overheat na nini. Sasa hizo hivyo ndo vitu viwili ambavyo uko more likely ku encounter kwenye nini? Kwenye CX-5. Issue ya overheating, sawa? Overheating na hiyo gasket na nani. Umeona? Hamna issue nyingine yoyote kwenye Mazda ambayo hiyo ya diesel ambayo itakuzingua. Ila sasa unaweza ukaamua kufanya hivi kama hutaki kudeal na masuala ya nani? Masuala ya DPF na nini, unaweza ukafanya nini? Ukachukua ya mwaka 2015 kwa sababu kwanza mwaka 2015 Mazda walifix ile issue. Umeona?
Manga, ukisikia kunock engine unaelewa nini?
Ndio nasema naomba turudi kwanza nyuma, tuanze na kunoki.
Eh?
Ni kwamba imejilock, ni kama umefunga fungua funguo imekatikia ndani ya mlango.
Engine kunoki maana yake yani imekufa.
Kwa hiyo injini imekufa.
Tunahitaji injini mpya.
Kwa hiyo tunahitaji injini mpya. Ndio hivyo.
Tulisali lakini.
Tulisali, lakini hatukusali kama tunavyosaliji unajua.
Alafu nyinyi. Anyway, turudie tena kusali. Kila mtu asali kimoyomoyo.
Kuna mtu this time kuna mtu aliyetusimamia ni kwamba yani alishikilia jambo lake tusiondoke. Ndio tunaweza
Ah, tunaondoka.
Yake. Nafikiri na oil. Kuna oil imemwagika nyingi chini. Ambapo sasa mwisho wa siku yep. Kama hizi haijanoki sijui, lakini
Taa iliwaka ndani.
taa
Taa kwenye nani dashboard.
gari ilizima.
Taa iliwaka.
Taa oil wako.
Ah, yani nilikuwa siangalii.
Fungua acha. Kuna mvuke ndani utoke huo.
Hebu naomba kitambaa hivi.
Kuna mvuke mwingi sana hapo, ni wa moto sana, utoke humo ndani.
Now, hii ndo oil tulioipata Mandela.
Ndugu yangu mimi na hasira nikitembea na kiwembe naweza nikamkata damu.
Ya kupima.
Unasema?
Mimi sitembei na kiwembe wala
Oil ya kupima. Fully synthetic.
sababu ya akili yangu mimi si sawa.
Sawa.
Hii oil na mafuta ya mwamposa kidogo. Changanya nayo ndani. Wangu pombe nitakunywa bure.
Sikiliza, sikiliza.
Ah, alisema clips yule.
Sema gari la mbele.
Si hiyo harufu tumeisikia mapema.
Kama kuna leakage.
Mapema.
Tukamwambiaje Joshua? Tunasikia harufu. Unajua akasemaje?
Ogopeni Mungu nyinyi.
Akasema ni lori la mbele.
Wewe ulisema clips wewe.
Clips tumekuja kusema, clips tumekuja kusema baadaye.
Mbele mbele hapo.
Baada ya mimi kuongea.
Walipotoa clips, wametoa clips hivi, mimi nikaa nasikia harufu ya nini? Ya clips.
Ah.
Lakini swala la harufu ya kuungua kitu,
Na nyie oili zimepungua ndani, mmeloki kwanza. Mmesahau hata mlichokiongea.
Joshua anajitetea. Huo ni utetezi baba.
Yaani gari tulikuwa tunategemea.
Harufu ya oili inanukia kama clips za ndizi, sio shida yake.
Gari tulikuwa tunategemea izingue ile pale. Imepoa.
Bado muda wake
Muda wake bado. Tuone kama itapandisha magoroto.
yake bado.
Noma.
Ndio Captain America.
Au captain babu. Hapa sasa mchawi, me I know for a fact. So long as engine inazunguka, safari inaendelea. Issue tumwachie mkongwe hapa ajue leakage inatokea wapi. Tusolve hiyo tatizo kama inaweza ikasolvika uongo.
Inaonekana iko vile vile.
Endelea. Piga kwanza oili lita 4. Ukishafika lita 4 piga start. Ikishawaka tayari weka maji. Alafu tutaangalia chini, tutaangalia leakage iko wapi. Lakini jinsi inavyoonyesha inakuwa huenda ikawa maji yalikata ndani ya rejeta, alafu injini ikapata moto, ikawa inakwenda ndani sasa inaunguza oil. Oil ikawa ni nyepesi. Sasa jinsi oil pump inavyorusha juu, ikawa kuna viupenyo upenyo inatoka. Ila hapo weka lita 4, tupige start, gari iwe ndani ya silence, ikiwa ndani ya silence tunamwaga maji. Tuangalie rejeta inarusha maji juu. Kama hairushi maji juu, solenoid gasket iko sawa. Ikirusha maji juu, swala lingine.
Mzee ana hesabu nyepesi.
Kwa sababu gari lihiti.
Ikirusha juu swala lingine. Sasa Joshua, mimi ninapokuambia status ya gari vipi kwenye radio call, ni vitu unatakiwa unaangalia temperature ya gari nini.
Na uchovu lakini nisameni. Na uchovu niko nao.
Wewe mdogo wangu umeshakaa na sisi muda mrefu, unatakiwa unajua sasa hivi. Moment of truth.
Nawasha. Niwasha kabisa.
Ngoja, hiyo ni short imepiga kwenye terminal.
Cheki hapo kwenye terminal kuna waya umelegea huko. Hii hapa.
Oh, lakini sijamalizia starter.
Ngoja kwanza.
Subiri kidogo. Katika waya mwekundu hapo.
Haujikati. Ah, Eva. Oh, mwanangu, this is crazy mwanangu.
Basi ikavunjika.
Okay. Sawa. Ah, hichi kitu ni hatari sana.
Piga.
Piga.
Napiga.
Sawa.
Oyo.
Oyo.
Usipige resi.
Usipige resi.
Iache silence.
Huwezi ukaua Toyota.
Cheki chini leakage.
This motherfucker is unkillable.
Kila bo.
Shangu kama tueni neno kwa Toyota jamani.
Happy people.
Ingekuwa BM hapo.
Ah, toka tuweke maji. Moja wa
Basi ikirekebishwa utaiendesha kidogo ili kupima kama hali yake.
Ah ah. Wewe kila siku tunakwambia unatakiwa ukomae, alafu unakuja unatulegezea legezea, you are being such a pussy.
Mimi mtoto mwanangu, mashua kiasikia haya.
Jamani, kama mnavyoona tumegongana na gari ya polisi. Nadhani trafiki amechoka kuwa lipo kwenye buti hapo, sijui ni anaenda kulala. Sio buti, nini tena hiyo?
Ni huko huko.
Ni buti eh? Sasa ni buti, lakini sababu nifika hapo ni buti ya. Hilux ndo hiyo jamani, inaumwa inajikongoja, yani like hivyo. Sasa hivi ni saa 8, itakuwa ni saa 8, saa 8:30, yes.
Usiangalie hiyo. Saa 8:30.
Safari imekuwa ni ndefu kiasi, lakini tuna enjoy, yani unajua ndo tuna enjoy bado ya.
Ah, ukweli mimi sasa hivi nina doubts na Lexus.
Kwa nini kwamba itoboi?
Yenyewe ishatuambia haitoboi.
Eh.
Sababu ni milima yenye mawe. Lakini madereva tunasema tunatoboa.
Tunatoboa.
Kwa gari kama gari lishagoma, yani gari haliwezi, ila madereva tunaweza.
Unaongeleaje captain sasa?
Au captain. Captain ndio hivyo anazidi kunionyesha mapenzi tu. Sio ana hali mbaya. Lakini still anacheka, anatembea na mia. It's okay.
Lakini kwa bahati mbaya leo
Matatizo hawezi kutoboa.
Leo Hilux haiwezi kutoboa Magoroto.
Kazi ambayo imemtuma kuja kufanya hawezi kuitekeleza. Ameshindwa kuiona nchi ya ahadi.
Aliona nchi ya ahadi.
Musa, taratibu.
Tuite Musa hii.
Joshua naye anaenda kuzingua. Joshua.
Kwa hiyo basi redio unakuja kuongeza kwenye engine wakati
Don't walk away. This memory will last for eternity.
Watengwa.
Slow down, slow down. Kwa hiyo nyie mmejipanga mkarekodi albamu yenu au?
Saa ngapi njia nzima tunarekodi tunaimba. Alafu nimegundua kumbe tunafunza.
We realize we are capable.
Mr. Asa. Ah ah.
Wasa amezingua analala mwanzo mwisho.
Wasa anazingua.
Bwana we.
Mwanzo mwisho.
Kuna muda tumesimamishwa na trafiki. Si nimejikuta nimeanza kurekodi. Sasa mimi ni yangu yote nimrekodi Walter. Kumbe tumesimamishwa, yaani tumesimamishwa. Hivi na rekodi.
Kama maji ya mtoni.
Captain anakunywa hill water.
Yaani leo amekunywa chai ya rangi.
Kanywa chai ya rangi, sasa hivi anashushia na hill water.
Kunywa chai ya rangi.
Aliwekewa coolant.
Yaani leo amejichanganya au amevimbiwa.
Ah, tumebeba tu pamoja nyingine.
Niko namshika Bili, nataka nisimame.
Waiter mimi niliangalia.
Unataka kufanyaje?
Nataka nisimame nitembee.
Ah, we kaa.
Mguu umeshika ganzi.
Mweke. Hapo utapambana mpaka umtoe.
Naona ameacha. Kwa hiyo najua ameniona.
Sioni, nikitaka
Naona anasukuma tena.
kuona naona scones hizi hapo, naona keki.
Kwa hiyo ndio maana imenibidi nicheke nikwambie kwamba hivi kweli unioni?
Ah, sioni. Sioni chochote, sioni manka. Yaani
Ndio maana nimecheka, nimesema hivi kweli unioni na mimi hapa, maana nilikuwa
naona maskofi, naona makeki, yaani sioni chochote.
yaani nikitaka niseme anaacha. Kwa hiyo nahisi ameniona. Na mimi nashangaa nimesukumwa tena.
Manka. Manka, yale maji tulikuwa tunaweka wapi?
Maji hayo yuko mbele kwa Walter.
Nimeshapiga dumu nyingine.
Adumu hatujalitumia.
Eti nasikia mngata kudumia kwenye dumu wai.
Anasema amechoka kumenyoa sasa.
Ndio maana naona kama ni ana process yake tu hapo. Yaani nibebe dumu, nianze kulibeba dumu hapa wakati kuna maji ya lita moja moja tu haya.
Yana process.
Kwa nini tumeyachukua sasa?
Kwani sasa tumechukua?
I don't know, to add weight.
Eh?
Tumeongeza uzito kwenye gari.
Au tumenunua dumu la nyumbani la kuhifadhia maji.
Eh.
Kwa ajili ya kuhifadhia maji.
Water.
Jamani.
Yaani Bakredio, can you imagine maka anatuwekea maji kwenye cocktail?
Sababu tumeishiwa.
Ah.
Itabidi tunawekea kidogo sasa nitafanyaje?
Why? Yaani kwa nini unifanyie hivyo?
Kwa sababu Sprite hamna, afu acheni nifanye kazi yangu, sawa eh?
No.
Mnataka niwekee nini sasa?
We are concerned. Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Naombeni Sprite basi. Kama mnipe Sprite naombeni ice. And you know what? I'm done. Nimezila sitengenezi tena.
Hauna kifua hicho.
Amnipi vitendea kazi.
Hicho kifua hauna.
Sema ndio hivyo tu, sema kifua sina. Kwa sababu mwenyewe nataka.
Hauna hicho kifua. Hauna hicho kifua.
Hapo mzee zela nyeti tayari.
Sina vitendea kazi, hakuna nini imeisha? Na nini imeisha? Sawa.
Ah, noma sana.
Sprite imeisha.
Kwa hiyo tumesummarize kwamba tumekubali Lexus haiwezi toboa Magoroto. Maana hali ya hewa ni kama hivi, mvua imenyesha kubwa sana. Sasa hivi ni saa 9. Kijana amechoka. Captain anaweza akapandisha, lakini we don't wanna risk it. Tayari ana jeraha. So yeah, people are tired. Tukafike Magoroto tukapoe.
Jamaa anasema yuko wapi?
Kuna gari mbili zinakuja. Kwa hiyo tunaziacha gari zote mbili. Ni sawa?
Aya.
Yeah. So stay tuned kwenye kuna nini review ya Land Cruiser 100 series nataka tuwaletee soon. Utaiona. Ngoja. So apparently kupanda Magoroto na baibui ni uongo. This is the condition. Hii ndo hali halisi.
Labda ukae kwa juu. Kwa juu.
Cheki wa Ethiopia au
Oh, kina.
Ah, yaani wa Ethiopia ni mstari wa katikati wa Burundi wa nyuma.
Huku tupo 8. Kuna wengine wamelala hapa.
holy shit. Jamani, tuwe salama.